Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna jambo ambalo bora watu wanaweza kuhusiana zaidi ya suala zima la ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia kwa binadamu neema nyingi sana, lakini katika neema ambayo mwanadamu anatakiwa ashukuru na ifuatilie kwa muda mrefu na aishughulikie sana ni neema mbili: al-maghfira wat-tauba, yani kukubaliwa msamaha na kukubaliwa toba. Kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba kila mwanadamu ni mwenye kukosea na mbora wa wenye kukosea ni yule ambaye anayetubu. Kwa hadithi hii Mtume anatufundisha kwamba hakuna ambaye yupo katika ulimwengu huu halafu akawa hakosei. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataka waja wake wawe ni wacha Mungu, wawe ni watu ambao hawana makosa, lakini kwa udhaifu wa binadamu waliokuwa nao anajikuta tayari anayo makosa. Sasa neema aliyoiweka Mwenyezi Mungu kwa binadamu, akaweka vitu viwili, al-maghfira wat-tauba. Kwa mwanadamu yoyote aliyefanya makosa, iwe kwa bahati mbaya au kwa makusudi, basi aelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuomba msamaha kuhusiana na lile kosa lake. Ndiyo maana hata siku ile Makuraish walipomfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa hasad, na mpaka wakainua mikono kumwambia Mwenyezi Mungu, in kana hadha huwa alhaqqu min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim. Walifika mahala Makuraishi waliinua mikono kwa kumkataa tu Mtume Muhammad, wakasema ikiwa huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume kweli kutoka kwako, basi tunakuomba Mwenyezi Mungu tuletee mvua ya mawe tufe, au tuletee adhabu yoyote unayoijua wewe. Tazama mambo ya ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi siwaadhibu hao hali ya kuwa wewe uko pamoja nao, lakini pia siwaadhibu ummati Muhammad kwa sababu wapo watu wanaoomba msamaha. Kwa maana hiyo, kila mmoja wetu asikate tamaa kwa kosa lolote alilolifanya, hata likiwa kubwa kiasi gani. Amuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afanye istighfar, afanye kuomba msamaha, astaghfirullah, e Mwenyezi Mungu nisamehe kwa makosa niliyoyafanya. Akifanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe makosa. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Msikate tamaa kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe makosa yote, na yeye ndiyo msamehevu, hakuna zaidi yake. Ukiangalia katika Qur'an ndani ya Suratul Furqan, anzia aya ya 68, 69 mpaka 60, mpaka 70, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale katika 68 anaelezea kuwa wacha Mungu ni wale ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawaui watu, sifa za wacha Mungu, na wala hawazini. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman yaf'al dhalika yalqa athama, atakayefanya haya mambo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa ana mipango siku zote, anawaua wenzake bila sababu, ima kwa kutaka mali au na kadhalika, kwa chuki zake tu, au akawa yeye siku zote anazini, anafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu huyu atapata adhabu kali na ataongezewa adhabu zaidi ya adhabu kwa makosa haya. Lakini mbele Mwenyezi Mungu katika aya ya 70 akatuletea neema akasema, illa man taba, isipokuwa yule aliyetubu, wa amana, na akamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli, wa amila amalan saliha, na akawa sasa anafanya matendo mema. Mwenyezi Mungu anasema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayabadilisha yale maovu yake kuwa ni mema. Lile lile jambo baya alilofanya, akiomba toba ya kikweli kweli, akaomba msamaha wa kikweli kweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa uhakika, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabadilishia yale yale maovu yao kuwa ni mema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kutubu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuomba istighfar. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Barakallahu lana bil qur'anil 'azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Watukufu wa Islam, ni kawaida mwanadamu aliyepata imani ya kisawasawa kwenye makosa yake aliyoyafanya huwa yanamfanya awe ni mwenye kukata tamaa kwa ule ukubwa wa madhambi aliyoyafanya, inampelekea awe anakata tamaa. Hali ile inaweza ikampelekea sheitani akamtelezesha zaidi, kumwambia bwana, yani kwa namna wewe ulivyofanya katika ulimwengu huu hakuna atakayekusamehe, akakubakisha ukawa unaendelea kufanya maasi mbalimbali kwa sababu ya kukata tamaa tu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatutoa shaka kwamba fanya utakalokuwa umelifanya wewe, kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa. Mwenyezi Mungu kwako wewe anachotaka, anataka je, unasemaje sasa katika hili, katika haya uliyoyafanya ya kumkera, ya kunikera mimi, je, unafanyaje? Ukibadilika sawa sawa, Mwenyezi Mungu hajali hilo, atakusamehe. Sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, qala Allahu tabaraka wa taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka na mtukufu, yabna Adam, e mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali. Mtume anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kila siku anatangaza na anaendelea kutangaza kwa kumuita binadamu, e mwanadamu, innaka ma da'awtani, hakika yako wewe madamu siku zote unaniomba, warajautani, na unataraji kwangu mimi nitakutekelezea hicho unachokitaka, ghafartu laka, kwanza nitakusamehe, ala ma kana minka au ala ma kana fika, ala ma kana minka, katika yale ambayo ulioyafanya, wala ubali, na wala sijali. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa maana kukata tamaa, wewe usikate tamaa. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatoa wazi kabisa kwamba acha shaka. Mtume anasema, anaendelea Mwenyezi Mungu kusema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubuka anana as-samaa, laiti madhambi yako yawe ni mengi mpaka yanafika kwenye mawingu huko mbinguni, kwa wingi ulioufanya wa madhambi mpaka yanafika mbinguni kwa wingi wake. Thumma astaghfartani, kisha ukaamua kuniomba msamaha mimi, ghafartu laka, nimekusamehe, wala ubali, na wala sijali. Anamaliza Mwenyezi Mungu kusema, ya ibna Adam, e mwanadamu, innaka lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, hakika yako wewe laiti kama umefanya makosa, dunia nzima imejaa makosa yako tu, dunia nzima imejaa makosa yako tu. Thumma laqitani, kisha ukafa ukakutana na mimi siku ya kiyama, hali ya kuwa la tushrik bi shay'an, hujanishirikisha mimi na chochote, ukaachana na mizimu, ukaachana na shirki zote. La ataituka biqurabiha maghfira, wallahi nitakupokea siku ya kiyama kwa ujazo ule ule wa ardhi wa makosa, nitakupokea hali ya kuwa nimekusamehe na nitakuingiza peponi. E mwanadamu, kila mmoja anayo makosa, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kubwa. Ukisoma katika Sahihu Muslim na Sahihu al-Bukhari, kuna hadithi ameipokea Abu Sa'id al-Khudri, anaeleza kisa cha mtu ambaye aliua watu 99. Akaenda kumuuliza mwanachuoni wa Kiyahudi, akaambia, bwana, vipi naweza kusamehewa? Akasema, huwezi kusamehewa 99. Basi akasema yule bwana, bora nikumalizie uwe wa 100. Lakini lile jambo linamsukuma, linamvuruga, kwa nini nisiombe msamaha mimi? Kweli sisameheki. Akakutana na mwanachuoni wa kisawasawa wa Kiislamu, alipomuuliza akasema, nafasi unayo ya toba mbele ya Mwenyezi Mungu ni madogo hayo, kwa sababu alikuwa ni mwanachuoni, anajua haya, Mwenyezi Mungu anasamehe kila dhambi. Lakini, na hapa ndio darasa yetu, lakini akamwambia intaliqi ila ardhi kadha, hama hapo unapoishi, nenda sehemu nyingine. Kama vile anatufundisha na wewe unapotaka kuomba msamaha, badilisha watu uliokuwa nao. Yawezekana ikawa wewe ni mzinzi, yawezekana ikawa wewe ni mlevi, yawezekana ikawa mcheza kamari, yawezekana ikawa mla riba, yawezekana ukawa una makosa mbalimbali. Badilisha watu ulionao. Kwa hiyo mwanachuoni anamuelekeza, ondoka, hama hapo unapoishi, fa inna biha unasun yaabuduna Allah, elekea, nenda katika mji fulani. Huo mji ukienda, wapo watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu, fa'budullaha ma'ahum, nenda huko fanya ibada pamoja nao. Maana yake tunachofundishwa hapa, hiyo tauba unayoiomba ili upate toba ya kisawasawa, badilisha na watu uliokuwa nao. Lakini msikitini, astaghfirullah astaghfirullah, ya tawabu tub alaina, halafu ukitoka unakutana na wale wale wahuni wenzako, unaenda kukutana na wale wale wazinzi, unaenda kukutana na watu wahovyo, unajikuta unateleza, unarudi mule mule katika makosa hayo. Kwa maana hiyo tuchukue darasa hii, neema tuliyokuwa nayo ni neema mbili, al-istighfar wa tauba, kuomba msamaha na toba. Lakini pia na wewe mwenyewe ili ubaki katika toba ya kisawasawa, badilisha watu uliokuwa nao, badilisha mazingira uliokuwa nao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu katika watu wenye kuomba toba. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an ashabihi ajma'in. Allahumma khassata amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Faruq wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات Al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una. Aqimis salah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.